Na jumla ya wanamichezo 87 tayari wamejikatia tiketi za kuwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi Agosti 8 nchini Japan. Wanamichezo wote watakaofuzu kwa michezo hiyo watapimwa virusi vya Covid-19 kabla ya kuingia kambini kwa muda wa majuma matatu kujiandaa kwa michezo hiyo iliyoahirishwa kutoka mwaka jana hadi mwaka huu kwa sababu ya janga la virusi vya corona.
Our target is to have a delegation of at least 100 travel to Tokyo for these games. We are proud to announce that we had a very fruitful meeting chaired by the CS for Sports, Madam Amina Mohamed. And in that meeting, she gave National Olympic Committee and other sports stakeholders the assurance that the government will fully support this event, and they are currently considering the budget, which we have submitted to them. And we believe that by the end of this month, which is January 2021, proper systematic training will commence in respect of all those who are qualified and those who are on the qualification path.
As you know, our appeal to all our Kenyan brothers and sisters in the corporate world that we will be launching some fundraising and programs, and without the support of the corporate world and individual Kenyans, and to support this fundraising program will be an approach we will be rolling out soon, and we need 100% support to go forward for Team Kenya.